Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Serikali ya Somalia yatoa amri ya kutimuliwa kwa afisa mwandamizi wa Umoja wa Mataifa kwa kuingilia masuala ya ndani ya taifa hilo. Ili kuwatia moyo watoto wajipende na kujivunia maumbile yao kama yalivyo, Afrika Kusini yauza wanasesere wanaoakisi Uafrika.
Na baadaye katika michezo, heka heka usajili wa vilabu. Chelsea imemnyakua Pulisic huku fununu zikisambaza kuuzwa nje kwa Hazard.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London, na kwanza nikutakieni nyote kheri ya mwaka mpya. Serikali ya Somalia imemtimua mwakilishi wa Umoja wa Mataifa nchini humo Nicholas Haysom kwa kile serikali inadai kuingilia maamuzi ya ndani ya Somalia. Awali mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa aliandika barua kwa serikali ya Somalia akihoji mazingira tata ya ukiukaji wa haki za binadamu dhidi ya washukiwa waliotiwa nguvuni na serikali. Chama Omar Matata anasimulia zaidi.
Safari ya Nicholas Haysom nchini Somalia inaonekana kukatishwa ghafla. Ni juzi tu mjumbe huyu wa Umoja wa Mataifa aliteuliwa nchini humo na tayari amekwisha karuzana na viongozi wa nchi. Chamno anadaiwa kuandika barua iliyozua utata akiuliza juu ya masuala ya ukiukaji wa haki za binadamu. Barua hiyo iliyoandikwa siku mbili zilizopita inadai maelezo juu ya kukamatwa kwa mmoja wa viongozi wa zamani wa Al-Shabaab, Mukhtar Robow, ambaye anadai kujitenga na kundi hilo na kujiunga na siasa za nchi. Haysom anasisitiza kuwa kukamatwa kwa Robow ni uhalifu mkubwa chini ya sheria za Somalia. Barua hiyo pia inahoji mauaji ya zaidi ya watu 24 wakati wa kura za kumchagua kiongozi wa eneo la jimbo la Kusini Magharibi mwezi uliopita. Lakini badala ya kupata jibu alilotarajia, Wizara ya Mambo ya Nje ilimshutumu Bwana Haysom kwa kuingilia masuala ya ndani ya nchi huru. Na serikali hiyo pia imeweka wazi msimamo wao wa mwaka mpya huu, ambapo mshauri mkuu wa serikali juu ya usalama aliandika katika mtandao wake wa Twitter kuwa ukimchokoza nyoka pangoni, jiandae na wewe kuumwa, akiwa anamnukuu waziri wa zamani wa usalama nchini Kenya, John Michuki. Umoja wa Mataifa bado haujatoa wajibu kufuatia hatua hii ya serikali, lakini katika mahojiano na BBC serikali imeshikilia msimamo wake. Tofauti na uongozi uliotangulia, serikali hii ambayo rais wake Mohamed Abdullahi Farmajo alichaguliwa kwa misingi ya kuunganisha taifa imekuwa jabari katika namna inavyojibizana na serikali zingine na wanasiasa wanaoshutumu sera zake za ndani. Wakati huo huo, Umoja wa Ulaya, Ujerumani na Uingereza wametangaza kusitisha kwa muda ufadhili wao wa kikosi cha polisi cha jimbo la Kusini Magharibi kufuatia ghasia zilizotokea wakati wa uchaguzi wa Disemba 19 zilizosababisha vifo vya watu 15 akiwamo mbunge mmoja. Somalia inategemea kwa kiasi kikubwa ufadhili wa kimataifa na washirika, hasa katika uendeshaji wa sekta za usalama na usimamizi wa serikali. Haysom ambaye aliteuliwa mjumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Somalia mwezi Oktoba, tayari amejikuta katikati ya mgogoro wa serikali kuu na utawala wa majimbo, na jukumu lake la kwanza lilikuwa kuleta upatanishi kati ya majimbo hayo. Chama Omari Matata, BBC.
Na kulichambua zaidi suala hili katika studio zetu hapa London tunaungana na mchambuzi wetu wa masuala ya Somalia Mohamed Abdullahi. Karibu sana. Kwa kifupi, Bwana Haysom amevunja sheria za kidiplomasia?
Zuhra, asante. Sidhani amevunja diplomasia au itifaki yoyote ya kimataifa. Si jambo la kwanza, yeye si mtu wa kwanza kushtumu au kuikosoa nchi. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa hukosoa nchi, na mashirika mengi ya haki za binadamu hukosoa mataifa, hukosoa nchi. Sidhani kama amekosea, na jambo alilozungumza ni jambo ambalo la rasmi ambalo lilitokea nchini Somalia.
Lakini Umoja wa Mataifa kwani kazi yake ni kukosoa au wapo pale kwa ajili ya mambo ya usalama tu? Wana haki hiyo kisheria?
Umoja wa Mataifa ni una kawaida hautoi taarifa kuhusu nchi fulani, lakini nchi ya Somalia ina umaalumu wake muhimu kwa sababu ni nchi ambayo serikali ambayo haina uwezo mwingi, na vile vile ni Umoja wa Mataifa ndio inaifanya hiyo serikali iweze kusimama. Bila majeshi ambayo yanasaidiwa na Umoja wa Mataifa hakuna cha amani. Kwa hiyo nchi yenyewe si nchi ambayo inajisimamia yenyewe. Umoja wa Mataifa yenyewe inaisimamia hiyo nchi.
Kwa hiyo uhusiano utaathirika vipi kati ya Somalia na Umoja wa Mataifa? Na tunajua kama unavyosema Umoja wa Mataifa unachangia sana hata kiuchumi kuisaidia Somalia.
Serikali ya Somalia itaporomoka ikiwa Umoja wa Mataifa utaondoka hapo. Kumbuka majeshi yote yaliyoko hapo yako chini ya bendera ya Umoja wa Mataifa. Na nadhani ni hatua ambayo walichukua, ni hatua ambayo haikufaa kabisa serikali ya Somalia kumfukuza huyu mtu. Sidhani kama angekuwa Marekani au angekuwa Mwingereza yeye kama ungemtimua au mtu yote kutoka Ulaya. Lakini unajua yeye ni wakili ambaye anatoka kule Afrika ya Kusini. Ingawaje ndiyo mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Somalia. Ni hatua ambayo haikutarajiwa, na vile vile Zuhura, mpaka sasa hatujui walichokiona kwamba amekosea. Ametoa hii taarifa na aliyozungumzia ni yale ambayo yanahusu usalama na utengemano wa Somalia. Kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa anawania kiti, amefurushwa na serikali, alifungwa kabla ya uchaguzi, alikataa, anaitwa Mukhtar Robow ambaye alikuwa makamu wa mkuu wa Al-Shabaab, naye sasa akatia amri, akasalimu amri, akaungana na kufanya kazi shughuli za amani, na alikuwa anataka kusimamia uchaguzi. Serikali lakini haikumtaka. Ikaanza
Lakini sina haki serikali ya kukataa, sio? Au?
haina haki. Ni udemokrasia hapa, haikuwa na haki hata kidogo. Serikali ilikuwa na mtetezi wao ambao wanamuunga rais na waziri mkuu, wana mtu wao ambao walikuwa wanampeleka pale, wakaona kwamba huyu atakuwa kitisho. Basi ikiwa mtu yote ambaye humpendi hata simama katika uchaguzi, basi hapata kuwepo na demokrasia. Na hiyo ndio sababu ya kimsingi. Hii ni sababu moja. Ndio
Umoja wa Mataifa wenyewe wamesema lolote mpaka sasa kuhusiana na hilo?
mpaka sasa hivi hawajasema, lakini natarajia kwamba Umoja wa Mataifa utashutumu hatua hiyo. Lakini vile vile kuna umoja wa nchi zinazoifadhili Somalia, ikiwepo pamoja na muungano wa mabalozi wa nchi za magharibi na kadhalika, na hao wote sina shaka kwamba watatoa shutuma zao.
Shukran sana. Huyo ni mchambuzi wetu wa masuala ya Somalia, Muhammad Abdullahi. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Huku Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikisubiri matokeo ya uchaguzi, waangalizi kutoka Umoja wa Afrika na nchi za SADC ambao walitawanywa nchini humo wamesema uchaguzi uliendeshwa vizuri na upigaji kura uliendelea vizuri licha ya kuwepo matatizo ya usafirishaji wa vifaa na ghasia, huku wakitambua changamoto za kupanga uchaguzi katika maeneo yanayokabiliwa na mlipuko wa Ebola na vita. Umoja wa Afrika uliukosoa uamuzi wa kuwatenga baadhi ya wapiga kura, ukisema wadau wa kisiasa hawakushirikishwa kiasi cha kutosha. Polisi huko India ya Kusini wametumia mabomu ya kutoa machozi na mabomba ya maji kuwatawanya waandamanaji wanaopendelea siasa za mrengo wa kulia waliokasirishwa kwa wanawake wawili kufanya ibada katika hekalu kuu. Hekalu la Sabarimala huko Kerala limo katikati ya ubishani mkali baina ya wahafidhina na wapenda maendeleo na mabadiliko. Mwezi Septemba, uamuzi wa mahakama ulifuta upigaji marufuku wa muda mrefu wa wanawake wote wenye umri wa kupata hedhi kuingia kwenye hekalu hilo. Rais wa Taiwan Tsai Ing-wen amesema kwamba kisiwa hicho hakitakubali kamwe kuunganishwa tena na Uchina chini ya masharti yanayopendekezwa na Uchina. Kiongozi wa Uchina Xi Jinping amesema kuunganishwa tena huko kutafanyika chini ya muundo ujulikanao kuwa nchi moja mifumo miwili, ambao utaipa Taiwan haki ya kuendesha mambo yake yenyewe. Kampuni moja inauza wanasesere wanaoakisi hasa watoto wa Afrika Kusini. Waasisi wanatumai itawatia moyo watoto kujipenda na kujionea fahari maumbile yao kama yalivyo. Kampuni hiyo iliyoko mjini Johannesburg ina wanasesere tofauti kama maalbino na wenye ngozi yenye mabaka meupe.
My name is Khulile Vilakazi Ofosu.
Jina langu ni Khulile Vilakazi Ofuso, mmoja wa waasisi wa Sibahle Collection.
I'm the co-founder of Sibahle Collection. Welcome to our beautiful shop.
Karibu katika duka letu zuri.
Because of my daughter,
Sibahle Collection ilianza kwa sababu ya binti yangu, wakati huo alikuwa na miaka 3 tu. Siku moja alirudi kutoka shule akaniambia nimpe nywele za singa. Kwa hivyo ikatupa wazo mimi na mwenzangu Caroline kutengeneza mtoto wa sanamu ambaye ataonekana kama mtoto wa Kiafrika. Tuna watoto ambao wanajifikiria kuwa sio wazuri, lakini wanapopata wanasesere hao wanasema, ah, mzuri, amekaa kama mimi.
Nobuhle, the one that represents
Huyu ndo kisura wa Kizulu, yeye ndiye princess wetu Afrika.
she's our African princess.
Alikuwa mwanasesere wetu wa mwanzo, anaonyesha hadhi na fahari ya mwanamke wa Kiafrika.
She was our first doll, right? Yeah, and she signifies dignity. The pride in an African woman.
Halafu tena kuna Zuri ambaye ni doli wetu mwenye albinism. Tumehisi pia ni muhimu kuonesha tofauti kati ya wanasesere au watoto wa sanamu hawa ili kuonesha mtazamo mpana.
Big and open outlook.
Kwa hivyo huyu ndiye doli wetu mpya kabisa, jina lake ni Danaka, manake mimi ni mrembo kwa Kishona. Ilinipitikia siku moja nilipokuwa natazama televisheni na nikamwona mcheza sinema Leleti Khumalo, na tena nikafikiria ikiwa watoto wenye vitiligo watakuwa na wanasesere kuthibitisha kuwa na wao ni wazuri hivyo walivyo, kwa kweli hizo alama zinazidisha uzuri wao. Watu weusi wanazidi kufurahi na jinsi walivyo kimaumbile, na bila shaka wanajivunia rangi ya ngozi yao, na wanataka watoto wao wao wanakuwa huku wakiona fahari nao kuwa weusi. Kwa hivyo huu ni wakati mzuri kabisa kwa bidhaa hizi katika soko.
Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Baadhi ya wafanyabiashara ambao wamejiingiza katika sekta ya nazi wanakabiliana na changamoto la mapato yasiyoridhisha, kwani wakulima wengi bado wanatumia mbinu zilizopitwa na wakati ambazo haziongezi thamani kwa bidhaa hiyo. Je, wakulima wa nazi barani Afrika wanaweza kujizolea faida kutokana na nazi kama wenzao wa sehemu nyingine ulimwenguni? Mwanahabari wa BBC Peter Mwangangi alitembelea pwani ya Kenya kutafuta suluhu.
Sote twatamani mti wa kipekee ambao unaweza kutumiwa kama chakula, kama kinywaji, kama paa la nyumba, kama mavazi na mambo mengine. Na tunadhani tumepata mti huo, mti wa mnazi. Niko katika eneo la pwani ya Kenya kutafuta manufaa ya mti wa mnazi ya kiuchumi na bidhaa zake. Nchi nyingi ambazo zina minazi barani Afrika bado hazijafanikiwa kupata faida inayoweza kupatikana kutokana na mimea hiyo ambayo ina uwezo mkubwa wa kuzalisha bidhaa nyingi na kuwaletea wakulima mapato ya mamilioni ya pesa.
Bwana Mwangage, karibu bwana.
Shikamoo Pascal. Pascal Mbitha ni mkazi wa eneo la Kilifi na mwenyekiti wa kikundi ambacho kimejitolea kuongeza faida kwa mnazi kwa njia ya kipekee katika jitihada za kupata faida bora. Katika eneo hili, wengi wanatumia mnazi kutengeneza tembo ambayo inauziwa wateja katika maeneo ya Mangwe, lakini hilo halijaweza kuondoa umaskini kikamilifu.
Soko kuanzia sasa imefikisha dola 600
Baada ya kuuza
baada ya kuuza kilo 116 kwa mwaka mmoja.
kwa muda gani? Na soko mnalipata hapa hapa ama mnapeleka wapi?
Soko tunalipata hapa hapa, wanunuzi wanakuja hapa.
Je, nao vijana au wanawake wanashiriki katika biashara ya bidhaa nyingine za mnazi? Niko njiani kukutana na mjasiriamali ambaye atatupa jawabu.
Kuna bidhaa nyingi unaweza kutengeneza kutoka kwa nazi, lakini kwa hivi sasa tumeweka macho yetu kwa mafuta ya nazi. Tukiwa na nazi vizuri, tunaweza toa kama lita 50 kama mpaka 100 hivi. Lita moja inaenda kati ya shilingi 1200 mpaka shilingi 1800.
Huyu ni Solomon Nyanje, mtaalam wa masuala ya biashara na kilimo cha mnazi.
Nazi iko na nafasi nyingi sana za kuongeza thamani. Kwanza tukianzia na hili tunaliita dafu.
ambayo maji yake yanatumika sana kwa watu wa pwani na watu wengine, na unaweza kuifanyia bottling. Ukitoka hapo unaweza kuingia kile tunaita kama ni byproduct au waste. Unaweza ukatengeneza activated carbon au ukatengeneza hizi makaa za briquettes. Au pia kuna kazi kubwa sana ya kutengeneza coconut wine au makuti. Makuti ni biashara kubwa sana upande wa mahoteli. Pia kuna fagio. Kwa hivyo mnazi tunauita is a tree of life, manake hakuna cha kutupa.
Ni bayana kwamba bado kuna fursa nyingi za kuwekeza katika sekta ya nazi, na pia tumeelezewa kwamba huhitaji mtaji wa pesa nyingi ili kuwekeza. Peter Mwangangi, BBC.
Miongo kadhaa iliyopita wanawake walichanjwa chale kwenye nyuso zao ili waonekane warembo katika jimbo la Chin, taifa la Myanmar. Lakini utamaduni huo wa karne nyingi sasa unafifia na watoto hawaipi mila hiyo umuhimu wowote. Mambo yanabadilika. Waziri Khamsin na taarifa hiyo.
Michoro meusi, vidoti na michoro ya buibui kwenye nyuso zao. Hawa wanawake wa asili ya Chin wanafahamika kwa urembo wao wa chale kwenye nyuso zao. Wanaitwa paye au shavu jeusi na pame au shavu jekundu. Hili lilikuwa jambo la kawaida. Kwa sasa mila hii inafifia. Wanawake wa kijiji hiki kidogo, kilomita 24 kutoka Mindat, mji mkubwa katika jimbo la kusini la Chin, wote wamekuwa na chale tangu walivyokuwa wasichana. Hakuna anayejua namna utamaduni huu ulivyoanzishwa karne nyingi zilizopita, lakini sasa wanawake wana chale kama ishara ya urembo na pia kuonyesha hatua ya kutoka kwenye usichana. Wanaume hawana chale.
Wanawake ambao hawana chale kwenye nyuso wanazeeka haraka wakishapata watoto wanne au watano. Rangi ya ngozi si nzuri sana, lakini chale usoni zinawafanya wanaonekana wadogo na warembo. Ndio maana nina chale.
Wanaamini mila hizi kabisa. Wanaimani kuwa chale zinaleta bahati na kuwaweka mbali na mikosi. Lakini sio kazi rahisi. Michoro tofauti inaashiria uwepo wa jamii nyingi eneo la Chin, lakini mbinu ni zile zile. Masizi kutokana na majani na msonobari yanasagwa kutengeneza rangi. Michoro inatengenezwa kwa kuchomwa ngozi na mwiba. Kama ikishindikana kwa mara ya kwanza, hatua hii ya maumivu inarudiwa tena na tena.
Nilichomwa mara ya kwanza, lakini haikufaulu. Nilihisi maumivu, lakini watu wakanishika ili nisije nikaondoka.
Serikali za kijeshi zilipiga marufuku mila hii miongo kadhaa iliyopita, ikiwa ni moja ya mpango wa kuhamasisha watu kwenda na wakati. Ungepuuza hilo, ungetozwa faini kubwa au kupewa adhabu kwa kulazimishwa kushika mkononi majani yenye sumu na miba.
Nilitozwa faini, wazazi wangu pia walilipwa kiat 25, wakati pato la siku nzima ilikuwa ni chini ya kiat 1.5.
Uso wangu ulikuwa unang'ara nilivyokuwa mdogo, lakini kadri nilivyokuwa ukaanza kuwa na rangi nyeusi na chunusi.
Uso wangu ulikuwa unang'ara nilivyokuwa mdogo, lakini kadri nilivyokuwa ukaanza kuwa na rangi nyeusi na chunusi.
Hata sikuweza kujipamba niwe mzuri, kwa hiyo ikanibidi nichanje chale na enzi utamaduni wetu.
Hata sikuweza kujipamba niwe mzuri, kwa hiyo ikanibidi nichanje chale na enzi utamaduni wetu.
Wanawake wengine walifariki kutokana na kuambukizwa maradhi. Watoto wake hawatakuwa na chale. Kizazi cha sasa hakioni kama zina urembo wowote. Maumivu ni mengi na wengi wao wamehamia maeneo ya mijini. Kizazi cha Geilane kitakuwa cha mwisho katika jimbo la Chin kuwa na chale, na watakapofariki historia hii itapotea. Wazir Khamsin, BBC.
Na baadaye michezoni, mbio ya kumtafuta bingwa Afrika wa tuzo ya CAF. Majina ni yale yale kwa wanaowania ubingwa wa shirikisho la soka Afrika kwa wake na waume. Dayo Yusuf atakuwa hapa na habari hii na zaidi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Dai.
Asante Zuhra. Chelsea wamemnyakua mshambuliaji wa Borussia Dortmund Christian Pulisic kwa pauni milioni 58, lakini wakamruhusu kuendelea kuchezea klabu hiyo ya Ujerumani kwa mkopo hadi mwisho wa msimu. Kijana huyo kutoka Marekani mwenye umri wa miaka 20 ambaye pia alikuwa analengwa na Liverpool na Arsenal alijiunga na Dortmund kuchezea ligi ya vijana mwaka 2015. Huu ndio usajili wa ghali zaidi kwa mchezaji wa Marekani, ukizidi Ule wa euro milioni 20 wa John Brooks aliposajiliwa na Wolfsburg mwaka wa 2017. Pulisic amefungia Marekani mabao 23 katika mechi 9 na goli 20 au katika mechi 9 hizo alizochezea Marekani. Mchezaji bingwa wa Kenya Dennis Oliech naye anafahamika zaidi kama Dennis the Menace amesaini mkataba wa klabu ya Gor Mahia kwa mwaka mmoja. Nahodha huyo wa zamani wa timu ya taifa Harambee Stars anakuwa mchezaji anayepokea mshahara wa juu zaidi katika ligi ya Kenya ikiwa ni dola 3,500 kwa mwezi na pia kupokea dola 35,000 kama fedha za usajili. Oliech atazinduliwa tarehe 9 wakati klabu ya Gor ambao ndio mabingwa wa ligi ya Kenya watachuana na timu hiyo ya Kogalo ikichuana na Posta Rangers kunradhi. Oliech pia anasemekana kuzingatia uwezekano wa kurudi katika timu ya taifa Harambee Stars ambapo anacheza mwaka huu katika kombe la taifa bingwa Afrika baada ya kukaa nje miaka 15. Imesalia muda mfupi kabla tumjue bingwa wa soka Afrika katika tuzo ya shirikisho la CAF. Orodha walioteuliwa kuwania tuzo hiyo upande wa wanaume imetolewa na Nam, bila shaka majina yale yale ya mwaka uliopita yamo. Mshindi wa mwaka jana na mshambuliaji wa Liverpool na Misri Mo Salah ambaye pia juzi tu amepokea tuzo ya BBC ya mwanakandanda bora Afrika anaongoza kikosi hicho na anapigiwa upato kunyakua tena. Inaonekana anapelekana sambamba na mchezaji mwenzake wa Liverpool Sadio Mane katika kushindania tuzo hizi, kwani naye ameorodheshwa. Mwaka uliopita alitokea wa pili. Na bingwa wa mwaka 2015 mshambuliaji wa Gabon na Arsenal Pierre-Emerick Aubameyang pia anatafuta ushindi mwingine. Wanawake pia wametajwa wanaowania tuzo hiyo ya CAF. Wa Nigeria Asisat Oshoala na Francisca Ordega na raia wa Afrika Kusini Thembi Kgatlana wanakamilisha orodha hiyo. Oshoala ameshinda tuzo hiyo ya CAF jumla ya mara tatu na amesaidia nchi yake kunyakua ubingwa wa Afrika kwa wanawake mjini Accra mwezi uliopita. Ni hayo katika michezo, basi rudishe kwako Zuhra.
Shukran sana Dayo kwa taarifa hizo za michezo mwaka huu mpya. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu matumizi ya nazi. Anaweza kufanya nini mbali na mafuta? Jafar Sebabili anasema mnazi hutoa pombe, mbao na vile vile makuti. Kupitia ukurasa wetu wa Facebook, Zaka Geza mwa Serengeti Tanzania anasema maji yake tunakunywa kwa ajili ya kusafisha kibofu cha mkojo, pia nazi ni kiungo cha mboga, hakika naifurahia nazi. Na Kaaya Sangito wa Musoma Tanzania anasema kwenye mnazi unaweza kupata mbao, fagio, kuni, mabanzi ya kujengea mabanda ya kufugia wanyama, pumba za mbao hutumika kwenye mabanda ya kuku, pamoja na pombe ya mnazi. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter, au Twitter yangu @VenusNyota. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video na vile vile matangazo yetu ya Dira ya Dunia. Katika Facebook utaweza kutuma maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa pia ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na Twitter unaweza kunitumia mimi @VenusNyota ujumbe ama Twitter ya BBC.
Itabidi basi tukomee hapa. Mimi naitwa Dayo Yusuf, hadi kesho inshallah, kwa heri.
Na mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.